Mtumishi anaweza kuwa anakomaa na notes zake, anakufundisha kwa sababu watu wana shauku ya jambo hilo. For example, kama una shauku ya kuendelea kusikiza, kujifunza kuhusu sauti ya Mungu, unasema moyoni, mimi bado sijafika mahali ambapo naweza sema aje, naomba mchungaji haki, tukienda tu kanisani asisimama akasema ameondoa hili somo ameleta lingine, naomba tu aendelee, naomba tu aendelee. Ndio utaona utamsaidia mchungaji kuendelea na notice zake za kufundisha somo hilo hilo. Hallelujah. Glory to God. So pia wasikilizaji wanaweza wakamsaidia mchungaji kuendelea kuhubiri kitu hicho hicho ambacho mioyo yao bado inatamani. Hallelujah. Glory to God. Ombea makusanyiko kabla hujaenda. Ombea makusanyiko kabla hujakuja kanisani, unahitaji uwe umeomba. Unajua ukiombea mikusanyiko yako inaonyesha kwamba unaipa heshima. So yape makusanyiko ya mahali heshima. Yape makusanyiko ya kanisa heshima. So ombea makusanyiko kabla hujaenda kanisani ama kabla hujaenda. Kile kiwango unakipa heshima makusanyiko kuna athiri upokeaji wako. Kile kiwango unaheshimu makusanyiko kinaathiri upokeaji wako. Unajua ukija kanisani kama unaenda joo, wewe umejiondoa kwa kupokea. Kuja kanisani ukiwa na shauku ya kutaka kumsikia Mungu, ya kutaka kuhudumiwa na Mungu, ya kutaka kujua Mungu anasema nini. Hiyo ilinisaidia kwenye maisha yangu ya wokovu. Maana nilipokuwa naenda kanisani siku zote, nilikuwa nikienda kanisani nikijua mchungaji atakaposimama, wale watasimama kanisani watahudumia maisha yangu, watahudumia moyo wangu. Glory to God. Mimi uimbaji tu ni vile ndakuja. Mimi yangu uimbaji itarudi kimiujiza. Itarudi kimiujiza kwa sababu sasa imepotea potea. Lakini kila kilifanya nikainuka kwa uimbaji, wakati wote tungekusanyika kama waimbaji, sikuwa natoka bure. Nilikuwa natoka kwa sauti nimekanyosha mahali at least kwenye nimepanda ngazi moja, kuna area fulani nimepanda, kuna area fulani nimepanda. So ukija kanisani usikuja kupata hasara, unakuja ufaidike. Haleluya. Kuja kanisani alafu unaona ibada ilikuwa haina nguvu za Mungu. Kwa nani alisababisha nguvu za Mungu zisitembee kanisani? Ilikuwa wewe. Kwa nini? Umekunja moyo kama ngumi. Haleluya. Glory to God. So kama ulikuja kanisani kuburudika, basi utaburudika. Ukija kanisani kuburudishwa ama kuburudika, utafanyaje? Utaburudika tu bado. Kama ndio lengo lako ukuje kuburudika, utaburudika. So kuna maono ya kwenda Makedonia. Maono ya kwenda Makedonia inafanana na ile ya kwenda kwa Kornelio. Maono ya kwenda Makedonia inafanana na ile ambayo Petro anapewa maono ya kwenda kwa Kornelio. Sasa sikia. Kwa Kornelio walikuwa watu wa mataifa na Wayahudi hawakuwa wanachangamana na watu ambao si Wayahudi. Sasa Filipi ilikuwa pia, nimesema Filipi ilikuwa wewe, Filipi iko wapi? Iko Makedonia. Ona, nimesema tuwe hapa. Na sisi tu watu wako hapa. Maono ya kwenda Makedonia inafanana na maono ya Petro kwenda wapi? Petro alikuwa anajua Wayahudi hawachangamani na kina nani? So injili ifai kupelekwa kwa watu wa mataifa. So Mungu maono yale anapoleta anasema chukua kila kitu, ule anasema hii najisi nini? Mungu anamwambia utasema najisi vitu ambavyo nimevitakasa nini? So baada ya kutoka kwenye maono akapata ufahamu kwamba Mungu anataka aende kwa watu wa mataifa apeleke injili. Kwa sababu kwenye moyo wa Petro alikuwa anajua si hatuchangamani na hawa hawastahili kuwa na Mungu. Haleluya. So maono ya kwenda Makedonia, Filipi iko ndani ya Makedonia. Filipi iko ndani ya Makedonia. So Filipi ilikuwa ni mahali hatari. Filipi ilikuwa ni mahali hatari. Walikuwa pale Filipi, wao watu walikuwa colonized. Pia watu waliteswa kule Filipi. Unaelewa mahali mnadhulumiwa, mnakuwa colonized, Mnanyanyaswa. So ni mahali palisikika kujulikana kuwa mahali pabaya. So unajua kuna mtu atakubali kwenda mahali pabaya. Na sasa kama watu wanakuwa colonized pale, wanateswa na kunyanyaswa, wewe unapeleka injili, utawawa. Utawawa. So Mungu ana push maono sehemu ambayo taarifa za kawaida hazingii akilini. Mungu analeta maono, ana push maono kuelekea sehemu ambazo ukifikiria na akili ya kawaida unasema huku mahali ya kukaliki, hii ndio area hata Mungu hawezi taka niende. Mungu ana push maono ama analeta maono. Analeta maono. Analeta maono sehemu ambayo taarifa za kawaida hazingii akilini. Ukisikia taarifa za mahala pale, nakwambia unasema huko, nakwambia mimi siwezi. Wengi utasikia wanasema, hii ni akili yangu tu. Maana hata hapa mahali Mungu anajua hii area, ndaendaje kuhubiri kwa Uislamu katikati? Hata Mungu anajua hapa ndakuwa na riski maisha. So hii yenye naniambia niende, hata hii maono nimeona, hii si maono ya Mungu. Haleluya. Hii si kwa akili zangu. Lakini huko ndio Mungu anakusukuma na maono ili uende. Kwa sababu kwa akili ya kawaida hautaenda. Tuko pamoja? Glory to God. Unajua ushahidi wa ndani unaweza kataa. Na maono pia utakataa. Glory to God. Tuko hapa leo. Haleluya. Sikiza. Sikiza. Wengi watasema hii ni akili yangu tu. So utakaposema hii ni akili yangu tu, Mungu ataleta maono ndio ukubali. Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe ukapingana, ukapingana, ikabidi alete maono na bado uko gizani tu elewi. Mungu akijua kuna kitu anataka ufanye na unaleta fujo, akili zimekataa, ataleta maono mpaka ukubali. Mpaka ukubali. Kuna taarifa zingine akili yako haiwezi kupokea mpaka maono iletwe ndio kubaliane. Haleluya. Maono inasaidia sana mahali akili zetu zinakataa kupokea taarifa. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Maono husaidia sana mahali ambapo akili zetu zimefanya nini? Zimekataa kupokea taarifa. Hivyo kwenye makusanyiko ya waamini kuna sauti na kuna maelekezo ya Mungu. Kwenye makusanyiko ya waamini kuna sauti na kuna maelekezo ya Mungu. 1 Corinthians chapter 14:26. Wakorintho. Wakorintho uko wapi? Wakorintho wa kwanza 14:26.
Mstari wa 26 nasema hivi. Basi ndugu, imekuwaje?
Basi ndugu, imekuwaje?
Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi,
Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana saburi. So kuna saburi katika mikutano, kila mmoja, So kila mmoja anaweza akatoa saburi, anaweza akafanya kutoa fundisho, Ana ufunuo.
ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha,
So amesema ni kila mmoja, si ati kila mmoja huyu ana saburi na huyu ana funuo. No, anasema nyinyi wote mmoja, kila nyinyi wote mna saburi, mna fundisho, mna ufunuo.
ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
So kwenye mikusanyiko ya waamini kuna saburi, kuna ufunuo, na haya yote, kuna kunena kwa lugha na kufasiri. Haya yote. So anasema yafanyike kwa ajili ya kujenga. So inamaanisha tunapokuwa kwenye makusanyiko ya waamini kuna kujengwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu ukiwa unamtumikia Mungu. Ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu ukiwa unamtumikia Mungu. Na ni muhimu pia uwe mahali Mungu anaongea. Ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu ukiwa unamtumikia Mungu, na ni muhimu uwe mahali Mungu anasema. Wakati mwingine ukianza kumtumikia Mungu inakuwa rahisi kusikia sauti. Ukijiondoa kumtumikia Mungu, basi umezuia kusikia sauti ya Mungu.
Jambo mojawapo ambalo shetani akitaka afanye ili aharibu mtu. Yaani jambo mojawapo ambalo adui shetani hufanya ili aharibu mtu, akutese, akuharibu, ni number 1, ni kukutenga na makusanyiko ya waamini. Nimesema leo jaribu kuwa makini kabisa, sababu leo utafaidika sana. Jambo mojawapo ambalo shetani, yani shetani akitaka kufyeka mtu, kitu mojawapo ambacho hufanya, atakutenga na makusanyiko ya waamini. Glory to God. So ogopa sana mtu ambaye anakushukuru nini, anakushawishi usiende kanisani. Muogope mtu ambaye anakushawishi usiende kanisani. Ogopa mtu ambaye anakuambia usikae kwenye seli, kwenye vikundi vya mafundisho ya waamini wapya, anakuambia wewe leo acha tu twende. Ogopa huyo mtu. Kashetani kanamfufia. Mtu ambaye acha tu tuende kwa nyumba, tutakuja ila Sunday nyingine tukae tujifunze. Huyo kashetani ndio kamekaa kwenye akili zake. Kanamfufia. Muogope huyo mtu kama vile ambavyo unaogopa moto wa jehanamu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Mtu ambaye anakuambia usiende kanisani, wacha leo tuende mrando. Leo kuna wakeni huku kwangu, nilikuwa naomba kuja unipikie. Wewe jaribu siku moja uniambie. Huyo hata mimi ni pishi najua. Babangu alikuwa pishi, so I know to cook. Mama yuko wapi? Anajua. Hata watoto wangu ukiwauliza nani kwa hii nyumba anajua kupika the best. Mimi sitaki, wacha tunyamasie pale. Wanajua hata chai nikipika baba tunakujua, tunakuelewanga tu. So siku moja jaribu fanya makosa uniambie nikuje nikupikie wakati wa ibada. Ati niko na wakeni humu ndani, pastor utakuja ukae na wao waongeleshe wasikae lonely. Nani? Wacha kanisani tukimaliza ibada twende kwa sherehe. Glory to God. Ndio sababu mimi huwa sikai kabisa nikaamini wakati tuko kanisani hivi, hata kama tuna sherehe, ona, wacha tuseme tunafaa tukuje kwako. Sasa wewe tunakuja kwako alafu wewe ukuji ibada. Unabaki nyumbani ukipika chakula, sisi tukuje kukula. Yaani umeenda, wacha nikwambie sisi tumeshiba vya rohoni, ukatushibisha vya mwilini. Na we mwisho wa siku yani umeenda hasara, ukaenda hasara. Kwanza tumekuletea hasara ya chakula na ukaenda hasara ya mambo ya roho. Nafikiri hizi jumbe zinakaa sawa Matthew. Tunaelewa? We panga ratiba yako vizuri. Panga ratiba yako vizuri. Pala kaa kwa nyumba unatupikia chakula, unaweza ukaamka mapema ukaandaa kila kitu. Si kuna jamaa huko nawaambia wakuja kanisani hawataki, waweke jikoni. Alafu unajua saa ile watu wa Mungu watakuja hapa watashikiwa humu jikoni, injili ikihubiriwa wataisikia. Tuko pamoja? Halo. Unaenda kutafuta muamini mwenzako na mweka jikoni ya kupikie. Nakwambia hili kanisa hapa ukikosa Sunday moja umekosa utajiri. Hicho chakula hata ni useless. Kuna Martha na Mary, si ndio? Mmoja anashughulika. Kwani kushughulika kupikia watu kula chakula ni shida? Haina shida kabisa. Watu wanafaa, Yesu anafaa shughulikiwa kula atengeneze tumbo. Lakini Yesu anaona kwamba kuna kitu cha muhimu sana kuliko chakula. Amen. Glory to God. Hallelujah. Mchungaji anaweza kuja kwako, alikuwa na haraka za kupasha tu jumba, wewe unang'ang'ana na sufuria unakimbia huku, anasema angalau ungekuwa na ufunuo ukae hapa kidogo nikupashe habari nzuri ya ufalme. Amen. Kuniletea mchungaji maji kwamba anywe si mbaya. Amen. Kushughulika kule si mbaya, lakini elewa majira. Kuna majira ya kujiliwa. Amen. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Wewe unaona, acha niende kuleta maziwa. Saa ngapi utaenda kuleta maziwa dukani? Mara sijui ulete nini, mpaka saa ngapi? Unakosa mambo ya muhimu kwenye maisha. Amen. Glory to God. Waamini wanapokutana, kitu cha kwanza kabisa inafaa iwe ni neno la Bwana. Glory to God. Mahali pa kwanza kuuliza kuna kachai kalibaki, inafaa ikuje baadaye baadaye. Mama damu siko na kakitu inakuja baadaye. Leo itakaa vizuri sana.
So mtu anayekataza usiende mkesha, usiende kambi, kumbuka kwamba hiyo ni kazi kubwa sana ya shetani. Hiyo ndio kazi kubwa shetani anafanya, kutumia watu kufanya watu wengine wasiende kwenye mikutano. Mtu yeyote ambaye anajua utendaji wa Mungu atakufufia uende kanisani. Mtu yeyote ambaye anajua utendaji, mtu yeyote ambaye anajua utendaji wa Mungu atakufufia uende kanisani. Usikose zile seli, usikose mikutano ya uinjilisti, usikose mkesha. Yaani wengine hata, unajua wengine hata wako mahali pazuri. Si kwamba hakuna mtu anaweza mzuia kuja mkesha, lakini hiyo siku ndio usingizi imekuwa mtamu. Endelea kupika usingizi, lala tu. Mimi wanasema usingoje kufika kwenye ukuta ndio ujue Mungu yupo. Wewe lala usingizi, watu wakikesha wewe unalala. Na ni kanisa lako la mali linakesha. Wewe umejifanya Petro kwa kwenye vifungo. Nataka tuombe ufunguliwe. Vifungo zenye umejiweka mwenyewe. Wale wasaa wajaokoka, ni lini ulimwambia unataka kuja mkesha akakukataza? Hajawahi kukataza. Hata yeye huwa anakushangaa sana. Wewe uendangi kanisa lenu walinanga mkesha? Wewe lala tu. Kama wewe lala usingizi, pika usingizi mpaka usikie umefika mwisho. Na mimi nakwambia kama Rose Muhando, lala mpaka ufike kwenye internet. Waanza kujiposti kama umelala. Ukisikia mtu anasema Mungu aliniambia lala tu leo, kuna baridi, huyo mtu mwekee shaka sana. Yaani unasikia anakuambia nilisikia tu ndani ya moyo wangu Mungu akinisukuma kwamba leo nisiende mkesha. Ah, huyo si Mungu. Eh? Eh? Ati afya itaharibiwa kwa na hewa mazingira mfua mfua hivi. Huyo mtu weka question mark. Amen. Hallelujah. Kuna kitu kinaitwa isolation. Mungu hafanyi kazi pale. Kujiisolate, kujitenga kuwa peke yako. Mungu hafanyi kazi katika hayo maeneo. Isolation. Hati umekasirika, umekuwa si unakaa kwa nyumba, Mungu atakuhudumia. Nakwambia wewe, shetani ndiye atakuwa amekaa kwenye akili yako akikwambia na kukufundisha kwamba hawa watu hawana upendo, hawa watu hata usijaribu kuwakaribia, hawa watu ni mashetani kabisa. Yaani shetani anatuita si mashetani, na yeye ndiye shetani. Isolation. Mungu hafanyi kazi pale. Mungu anafanya kazi kwenye jamii. Jamii, jumuiya ya watu wake. Inaitwa jamii, jumuiya ya watu wake. Isolation ni kambi ya shetani. Mtu yeyote amekaa kwa nyumba kwa sababu ya makwazo, kwa sababu ya hali fulani ambazo angeziepuka, jua shetani ameketi pale na wewe. Isolation ni kambi ya shetani. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Shetani anakupeleka kwenye isolation ili akutese vizuri sana. Ili akutese. Ili akutese. Na huwezi ukajua kama umepoteza jambo. Wewe unaona tu uko sawa. Lakini unakuwa umepoteza jambo la muhimu sana. So shetani anafanya, anakusababisha anakufanya uache makusanyiko ya mahali, makusanyiko ya kanisa. So hata kama umeshindwa yote, shikilia makusanyiko ya waamini. Yaani hata kama mambo mengine imekushinda kwenye ndoa, kikazi, mambo imefika mwisho, usiwache kanisa lako. Hii imekaa sawa? Kwingine kumekwama, ndoa kimeumana, Mambo imeharibika, machafuko na fujo, usiwahi wacha kanisa la mahali. Glory to God. Yeah, watoto wako sawa kabisa. Kwa sababu watoto wakubwa hawataki kufanya glory, watoto nyinyi fanyeni glory to God. Amen. So nenda kambi. Mambo imekwama, nenda kambi, nenda seli, nenda kwenye maombi. Ukishikilia hayo utarudi tu sawa sawa. Enda kambi, enda maombi, enda kwenye mkutano wa mafundisho, na kwambia utajikuta moyo wako umerudi sawa sawa. Lakini unakaa kwa nyumba, unajiisolate. Oh, umemkaribisha ibilisi. Ukienda kwenye makutano hata wakati moyo umechafuka utarudi kawaida. Katika makusanyiko tunahimizana katika kazi njema. Tunaonyana pia katika makusanyiko. Ndio kwenye 1 Corinthians chapter 14 verse 26 anasema kila mmoja ana zaburi, hana ufunuo, hana kunena kwa lugha, hana kufasiri. Haya yote yanafanyika kwenye kanisa kusudi ipate kumjenga mkamilifu, imjenge muamini, mwana wa Mungu. Hallelujah. Glory to God. So mambo ambayo imetajwa kwenye 1 Corinthians chapter 14:26, haya yote ni kwa ajili ya kumjenga muamini. Lengo la zaburi kumjenga muamini, fundisho, ufunuo, lugha na fasiri ni kwa ajili ya kumjenga muamini. Sasa ukikaa kwa nyumba utajengwaje? Ukikaa kwa nyumba utafarijiwaje? Ukikaa kwa nyumba utatiwaje moyo? Ukikaa kwa nyumba utajuaje mahali ambapo unahitaji utengeneze na ama usiende huku na huku usiende? Haleluya. Ukikaa kwa nyumba unapoteza sauti ya Mungu, unapoteza maelekezo. Utakosa kujua ni nini Mungu anataka ufanye katika maisha yako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Moka niko pamoja, tuko pamoja. Mambo ikikaa kombo, usiache kanisa. Haleluya. So ukiona watu wanajazwa roho, ungana nao. Haleluya. Ukiona watu wanajazwa roho, ungana nao. Maisha watu inabatilishwa katika mikutano kama hizo. Watu wanaenda kwa lugha, ungana nao. Watu wanaomba, ungana nao. Maisha watu inabadilishwa, maisha watu inajengwa. Nataka tu wekeni tu kwa macho yenu kwa Matthew na Margaret na naitwa Agnes. Fungueni macho makubwa muangalie. Hawakosi maombi hapa every Thursday. Wana make sure wamefika. Angalieni maisha yao. Na wanakuwa wako kasi, wanatoka kazini wanapitia kwenye maombi ya jioni. Angalieni maisha yao. Na usikuje ukasema kwamba waliongana. Utaona wakinawiri kweli kweli. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona watu wanajazwa roho, patikana pale. Maisha yako itapatilika. Kumbuka kuna mtu anaitwa Sauli, yule mfalme Sauli. Aliambiwa aende mahali na atakutana na manabii. Si ni kweli? Akaenda na akakutana na manabii. Akawa katikati ya manabii. Sauli alifanyaje? Alikeuswa, akawa mtu mwingine, naye akaanza kutabiri kama wao. Glory to God. Glory to God. Wewe unataka kumtumikia Mungu in isolation, haiwezekani. Kumtumikia Mungu, kaa kwenye makusanyiko ya watu wa Mungu, kaa kwenye mikutano injili inahubiriwa. Glory to God. Utamtumikia Bwana. Enda. So unakuta Sauli alifanya hivyo na akatabiri pia kama wao. Nenda mahali watu wamejaa roho, wanatumia muda mrefu kwa kunena kwa lugha. Nenda pale. Si wanatumia muda mrefu kunena kwa lugha, wewe unaanza kuteta baadaye, unapata hasara. Maana mahali ambapo watu wanaomba zaidi, kile ambacho kinafaa kisaliwe ndani yako ni wewe kuendelea kuomba zaidi ya vile walivyoomba. Nenda mahali watu wanatumia muda mrefu kwa kunena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha. Watu wanaomba kwa muda wa kutosha, kaa katikati yao, utapatilika, utakuwa kama wao.
Mnajua ni kwa nini hapa leo watu wanang'ang'ana kuomba? Agnes yuko wapi leo? Yes. Agnes amejifunza kuomba. Siku moja alituambia hapo kwenye mkesha wa viongozi kwamba anashangaa nao naweza omba 2 hours, kitu ambacho singefaulu. Ukiona una shida kuomba, enda kwenye watu, mahali watu wanaomba. Tukiwa kwenye mikutano ya maombi una make sure uko pale. Itakusaidia wewe pia kwanza kupata moto wa maombi. Wewe siku ya kuomba na kwangu unapiga tu story, my friend. Tutaona taka tukuwekelee mkuu, sijui tukuwekelee kichwa, sijui tukuwekelee nini, ndio uamke pale. Unataka unyaunya, mimi sio nitakaje. Wewe unaniambia utajua kuomba wakati unakaa kwa nyumba, wakati watu wamekutanika wanaomba? Haiwezekani. Huwezi kaa nyumbani ili tabia mbaya itengenezeke. Kama uko na tabia mbaya, tabia inakusumbua fulani, tabia fulani ambayo si nzuri uipendi inakusumbua, huwezi kaa nyumbani tabia itengenezeke. Wewe kuja ibadani, kuja kwenye ibada. Hapa kuna mageuzi makubwa ya kutengeneza nia yako ijitiishe katika neno la Mungu. Nia yako ikeuzwe katika neno la Bwana. Glory to God. Hallelujah. Mageuzi makubwa inafanyika. Kuna vitu vinakusumbua kwenye maisha yako, wahi ibadani, enda mapema kwenye ibada. Kama kuna tutapia, kuna vitu vinasumbua maisha yako, kuna mambo inakusumbua, wahi kwenye ibada. Kusanyika mapema kwenye ibada. Wahi kabla kila mtu. Anza kuomba. Kuna mambo yanakusumbua, kuja mapema, anza maombi. Anza kuomba. Njoo, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Before wakuje, before ibada ianze, umeomba muda wa kutosha. Glory to God. Utaona hizo tabia zikianza kukuacha. Maana umeomba muda wa kutosha, ukasikia neno la Mungu na kuambia. Neno la Mungu linapata mchanga ambao umetengenezwa vizuri na linakaa, linazaa matunda. Glory to God. So kushughulikia tabia mbaya ni kanisani. Usijitenge na waamini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kushughulikia tabia mbaya ni wapi? Ni kanisani. Usijitenge na kanisa. Kushughulikia tabia mbaya ni kanisani. Kwenye ibada kila mtu anakuja ili apate kushare kila ambacho ako nacho. Kwenye ibada kila mtu anakuja kanisani, mtu anashare kila ambacho kiko ndani yake. Unashare na watu wengine. Ndio sababu ibada ikiisha, salamia watu. Ibada ikiisha, salamia watu. Unaweza kuwa hukuhudumiwa ibada ikiwa kwenye mafundisho na maombi, lakini kwenye kwenda kumsalamia mtu ukahudumiwa. Si ati unatoka tu kama mkimbizi. Yaani ibada inaisha unachomoka kama mkimbizi. Nani anakuwa anakukimbiza? Haleluya. Nani anakuwa anakukimbiza? Yaani sikiza. Kuna mtu ombi la mwisho linapokuwa linafanyika, yeye anakuwa kwa mlangoni tayari. Wakisema amen, ako nje ya mlango. Ya, tuombe ombi la mwisho, anasonga songa hapo mlangoni. Ikisema amen, chup nje. Kuna watu ibada ikisha tu hivi, hata huwezi jua aliendea mlango gani. Utamtafuta, utamtafuta mpaka unashinda huyu naye alitokea wapi? Aliendea wapi? Mpaka unajiuliza aliendea kushoto, aliendea kulia, ama alisamwa na alimeswa na ardhi. Maana ghafla tu mkifungua macho hayuko. Haleluya. Hayuko. Alizama chini ya ardhi ama alienda wapi? So salamia watu. Make sure unamsalamia mchungaji pia. Msalamia mchungaji wako na viongozi wa kanisa. Wasalamie. Anywa ibada imeisha. Enda.
Enda msalimia mchungaji, enda kwa viongozi wako wa kanisa, wasalamia, wajulia hali, waambie pastor, umetubariki leo. Leo nimejaa roho. Wewe ni wajabu tu. Ibada ikisha na mfuko yako uwi umeshachomoka. Salamia viongozi wako wa kanisa. Ni usalama wako katika nafsi yako. Amen. Unajua ukikaa mbali na mchungaji utaanza kuona mchungaji anakuchukia. Ukikaa mbali na viongozi wako wa kanisa utaanza kuona wanakuchukia. Ukikaa mbali na mama utaona mama anakuchukia na hana chuki na wewe. Wewe ndio umekaa mbali, alafu shetani anakuambia huyu hakupendi huyu. Nafikiri leo ibada ikiisha tutakuwa tunafanya salamu angalau. Amen. Kanisa ni familia yako. Wewe usitoke tu vururu vururu. Kanisa ni familia yako. Ukiheshimu makusanyiko unapokea vyema.